Nataka kandarasi abadilike, aanze kufanya kazi, na kwenye time ile mliomuongezea asipotimiza mwanze kumkata liquidation damage, ili kusudi kama ni kufilisika afilisikie hapa moja kwa moja Victoria.
Mjini Nansio wilayani Ukerewe, Rais amehutubia mkutano wa hadhara katika viwanja vya Ukuta Mmoja ambako maelfu ya wakazi wa Ukerewe walijitokeza kwa wingi kumsikiliza, huku akiwataka kutarajia makubwa baada ya kuachana na uvuvi haramu.
Kwa hiyo wenye makokoro achana nayo, wenye monofilament achana nao, vua mitego ya kawaida. Na ndiyo maana hatukufunga uvuvi. Tunataka mpate samaki wengi, na waziri ameshazungumza, anataka alete kiwanda hapa cha samaki, na mimi nitamsaidia kiwanda cha samaki kijengwe hapa Ukerewe. Sasa uwezi ukajenga kiwanda cha samaki, samaki hawapo.
Akiwa wilayani Ukerewe, Rais Dr. John Magufuli ameweka jiwe la msingi la mradi wa upanuzi wa chuo cha ualimu Murutunguru wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.3 na kusema lengo lake katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ni kuhakikisha elimu inayotolewa Tanzania inaendana vyema na miundombinu iliyo bora. Awali akiwa wilayani Magu mkoani Mwanza, Dr. Magufuli ameweka jiwe la msingi katika kiwanda cha Lakairo Industries Group Limited na kuzitaka wizara za fedha na mipango pamoja na viwanda na biashara na uwekezaji kuwezesha wawekezaji wazawa ili washiriki vyema katika kujenga uchumi wa viwanda.
Wawekezaji kama hawa ninafahamu huwa mnatoa tax holidays kwa wawekezaji wanaotoka nje, mnawaambia utakaa kwa kipindi fulani bila kulipa kodi mpaka utakapojijengea uhalali. Na mara nyingi wawekezaji wa namna hiyo wanapotoka nje, anakaa hiyo miaka 5, baadaye kama ni kiwanda anakiuza, anakuja mwingine naye anapewa tax holiday. Akishamaliza miaka 5 anaondoka, anakuja mwingine naye anapewa tax holiday. Ndio tumekuwa tukiliwa hivyo Watanzania. Nenda ukaangalia hoteli za Dar es Salaam tulizoziwekeza kwa watu wengine, mchezo ni huo huo. Sasa ninawaomba wizara hizi, wizara ya viwanda na wizara ya fedha ambayo ndio mnahusika kamilifu, mwanze kuendelea kuangalia ni namna gani mtawawekeza na kuwawezesha wazalendo hawa kama.